Hujambo na karibu sana ndugu mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Hongera na kongole zote ziende kwako wewe uliotenga muda wako kusikiliza makala hii. Leo katika chaneli yako pendwa, makala yetu nzuri inaangazia samaki aitwaye pombo. Samaki pombo ni samaki anayekula nyama, pia hubeba mimba kwa miezi 10 mpaka 12 na huzaa mtoto mmoja au wawili. Ni samaki mwenye kasi kubwa ya kusafiri majini, hatagi bali anazaa mtoto na kumnyonyesha, ni kama nyangumi tu. Samaki huyu ana sifa nyingi alizonazo mwanadamu, ukianza na ya kuzaa na kunyonyesha, lakini pia hupenda kuishi kifamilia. Mara zote utapoona huwa katika makundi. Ni samaki msafi ambaye hapendi uchafu. Ukirusha kitu majini, yeye hukirudisha kwa kupiga na mkia wake. Midomo yake imechongoka na ana meno madogo madogo sana, lakini ni makali mno. Pamoja kwamba samaki ndio chakula chake kikuu, lakini pia anapenda sana kula pweza na fisimaji. Zifuatazo ni sifa alizonazo samaki pombo. Ni samaki lakini anazaa na kunyonyesha. Kitu kingine, pamoja na kuzaa kwake, anaanza kumtoa mtoto mkia na sio kichwa, na pia ana kasi kubwa sana majini. Hupenda kucheza muda mwingi. Mdomoni kwake ana meno takriban 100. Wana namna ya kuwasiliana kwa lugha tena kwa sauti, lakini pia ni kiumbe mpole na mwenye akili sana. Je, urafiki wake na mwanadamu upoje? Samaki pombo hawezi kuacha mtu anakufa kwenye maji kama yeye yupo maeneo hayo, hivyo ni samaki mwokozi kabisa. Lakini pia hawezi kuzuliwa na samaki kama papa. Inapotokea umedumbukia kwenye maji na akakuona haraka sana ukufikia, kisha anakukumbatia na kwa spidi kubwa atakuwa anakupeleka nchi kavu. Atakapofika jirani na nchi kavu, atakachokifanya atakurusha nje ya maji, msaada wake unakuwa umeishia hapo. Atakapokurusha nje ya maji ama nchi kavu, ukitua kwenye jiwe, mwamba, mchongoma, mti, shauri yako. Upo ushahidi pia kuwa samaki pombo ameshawahi saidia watu mbalimbali. Samaki pombo, meli zinazopita katika ukanda wao hupenda kuzifuatilia. Nahodha mmoja aligundua samaki pombo wanafuatilia chombo chake, ikabidi asimame ili aweze kuwatizama vyema michezo waliokuwa wanaifanya samaki pombo. Nahodha alihamasika kuingia baharini, lakini eneo hilo kukawepo na samaki papa. Pombo walimlinda sana yule nahodha pamoja na kujeruhiwa vibaya sana na samaki papa, lakini pombo walihakikisha usalama wa nahodha huyo, na baada ya muda wakamrudisha nahodha yule kwenye chombo chake na kuondoka. Vitu vya msingi kuvijua kutoka kwa samaki pombo. Samaki pombo ndio mnyama mwenye akili kuliko wote ukimtoa binadamu, lakini pia kwa lugha yetu ya Kiswahili pombo sio jina maarufu. Kwa lugha ya Kiingereza anaitwa dolphin. Wanasayansi walibaini ya kwamba samaki pombo wanatambua ala za muziki na wakiusikia wanaweza kabisa kucheza. Kuna kipindi kuna mipango ilianza kuwafungia saundi za muziki wa bluzi ili waweze kuzaliana. Lakini pia kitu kingine, pombo ni samaki anayelindwa sana na Umoja wa Mataifa. Chunga sana matamanio yako, usije ukamuona pwani ya Bongo ukamvua kudhani ni mali ya nchi yako, utakuja kubebwa na jeti za Marekani jioni ya siku hiyo hiyo. Lakini kitu kingine, pamoja na wema huo wote alionao pombo kwa mwanadamu, lakini majangili humuinda na kumuua. Pombo huwasaidia sana wavuvi kwenye shughuli zao za uvuaji wa samaki. Kwa mfano, ili wavuvi wapate samaki, pombo hutumia mkia wake kuwapiga samaki wakubwa, na yote hiyo hufanya kwa mapenzi alionayo kwa mwanadamu. Kazi kwenu wazee wa selfie. Siku umeenda zako baharini, unakutana naye samaki pombo, unamfata na kuchapa selfie bila shida. Ni samaki mwenye upendo na nidhamu ya hali ya juu. Na hapo ndio mwisho wa makala yetu nzuri iliyoangazia samaki pombo. Jina langu naitwa Mbwile Musa, lakini Instagram unanipata kama Mbwile_TZ.